Shukuru kwa mwaliko huu na umekuwa wa kufana sana kwa viongozi wa makanisa na wa Kiislamu wa misikiti. Ni jukumu letu sasa, tutaulizwa siku nyingine kwa nini hatukupiga trumpeta ikafikie wale wengine. Hii ni wakati ambao naona kwamba tukianza na Mombasa hii, isiwe tu ni Mombasa peke yake, isiwe ni Coast peke yake, iwe ni Kenya nzima. Kikosi hiki kitoke hapa na huyu daktari huyu mwalimu huyu tusimwache nyuma, asonge na atoe ukweli, atopoe kabisa.
Allahu akbar. Subhanallah, mashallah. Allah Asante sana.
Hili jambo likiingia watu vizuri vile limetuingia, hakika uponyaji utaonekana Kenya nzima, na tutapata vijana wetu wamepona na amani itapatikana ambayo tunahitaji amani.
Matna. Allah. Kweli kweli.
Lakini tunasema tuko na amani na mtoto analala kule msituni. Tunasema tuko na amani na mtoto anavunja mlango wa mtu pale kwa sababu anataka aende apate miraa na hana vile anaweza kupata kazi, na ni mtu ana masomo yake, makaratasi yako kwa sanduku. Yeye badala afanye aende apate kazi, anaenda kuangusha wengine na visu.
Ameathirika.
Hii shida tumepitia ndugu yangu, tuna shida na hii mambo ya miraa na mihadarati.
Kweli.
Ningeomba hata hizi chemistry zote zinazoleta cospams, zinaleta hizi nini zote ziondolewe. Hizo cospams ndio anachukua anaweka kwa chupa, na anachukua ile juice ya Energizer anaweka ndani na anaweka tembe sita, na hiyo haistahili tembe sita kwa mtu, ni hatari.
Asante sana. Hata zaidi. Hata zaidi.
Anakunywa polepole, wewe unaona anakunywa ile nini juice, kumbe sio hivyo, anatumia dawa. Akija vita huwezi kumtoa, na anasema hiyo inampatia ujasiri ya kupigana, hata ukimkata hata asikii uchungu.
Kweli ajabu.
Kwa hivyo hiyo dawa ni hatari, lakini unakuta siku mitaani kwa chemistry. Tunaomba ya kwamba hili jambo madaktari watusaidie, tuondoe hili jambo. Asanteni.